Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kamanda wetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa chama, wakuu wangu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu mkuu wa wilaya ya Ilala, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu meya wa jiji la Ilala, na ndugu zangu wafanyabiashara na ndugu zangu maafisa biashara wote wa wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, ninawapenda sana. Na Mheshimiwa Rais, leo nayo furaha kubwa, wamachinga wanayo furaha kubwa sana, na sisi ambao tumekuja kuwawakilisha hapa tunasema tunakushukuru sana. Mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza hapa, una vijiji vingi sana katika nchi yako, una watu wengi sana katika nchi yako, lakini leo umetenga muda wako huu wa kutusikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki na tunakupenda sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla sijaenda kwenye hoja ya kwetu kama wamachinga, mimi ni Mtanzania. Nipende kukushukuru sana kama Mtanzania kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya kwa muda mchache. Tumeona juzi shule zikifunguliwa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Haijawahi kutokea tukipeleka watoto wetu shule tunakuta eti madarasa na marumaru. Haya ni maajabu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza haya kwa dhati kabisa, na umeendelea kufanya mambo mengi makubwa katika taifa letu. Mengi tunayaona kwa macho kwa muda mchache. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais na tunakupongeza, na nikuahidi kwamba wamachinga wote Tanzania nzima, nikisimama kama makamu mwenyekiti, tunakushukuru na tunakusapoti na tuko pamoja na wewe kwa 100%. Mheshimiwa Rais, kwenye hotuba yako nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikumbuki vizuri, ulitangaza wamachinga kupangwa vizuri kwenye miji na majiji. Jambo lile kidogo lilitukimbiza mchaka mchaka. Tulikuwa hatulali usingizi, tukawa tunawafikiria wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kwa sababu tulizoea huko nyuma, baada ya tangazo lile kinachofuata ni mabomu, kukimbizwa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tukawa tunawaza sasa wamachinga tunarudi kule tulikotoka ambako tulishasahau, lakini tukarudi nyuma tukakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais awamu ya 5. Kwa hiyo tunaamini mambo yanaenda kwenda vizuri na hakuna kitakachoharibika, na ndoto zetu zilitimia Mheshimiwa Rais, hasa katika mkoa wako wa Dar es Salaam. Tumepangana vizuri kupitia kwa kamanda wetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mambo yakaenda kama tulivyokuwa tumetarajia. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye kupangana, lakini kwa fursa ya leo, baada ya kupangana, masoko mengi Mheshimiwa Rais hayana miundombinu. Masoko mengi Mheshimiwa Rais hayana umeme, hayana, nikisema miundombinu maana yake ni kwa ujumla. Kwa hiyo tukuombe kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais, msapoti mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwenye maeneo ambayo tumepangiwa, ambako tumekwenda, miundombinu inakwenda, tunapata maji, tunapata vyoo, barabara na mambo mengine yote ambayo yanahitajika katika utaratibu wa kibinadamu. Tukuombe sana Mheshimiwa Rais katika jambo hili. Lakini Mheshimiwa Rais, si kwamba wote tumepangana, manake wewe ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifike mahali tukwambie ukweli, sio wote ambao tumepangana. Wapo ndugu zetu ambao wamekosa maeneo ya kufanya biashara, lakini tulisema serikali imesema tupangane vizuri. Lakini pia kuna maeneo ambayo kweli hata sisi tukiangalia ni maeneo hatarishi ya kufanya biashara, kwa mfano mwendokasi na hasa barabara kubwa ambazo ndo kioo cha Tanzania. Tukuombe leo kwenye maeneo ambayo viongozi wetu kushirikiana na sisi wameainisha, Tufanye mchaka mchaka kuhakikisha kwamba ndugu zetu nao waliokosa maeneo wanapata maeneo, wanafanya biashara na kuliingizia pato taifa, kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa sawa na Mtanzania mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, nirudie kwa maana ya siku ya leo, siku muhimu sana kwa wamachinga. Lakini Mheshimiwa Rais, mafanikio haya sio ya kwetu peke yetu. Tunao watu ambao walikuwa wanatusapoti nyuma yetu. Nimesema wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na sisi viongozi wa machinga tulijitahidi kwa nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunawaeleza wenzetu azima ya serikali na nia ya serikali, lakini wengine leo wameanza kuona matunda ya kupangana vizuri pamoja na changamoto ambazo zilizopo kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi tukasema tuna changamoto mbalimbali kwenye kufanya shughuli zetu, lakini pia kuna changamoto hata za mikopo. Tukasema leo kwa nafasi hii tukueleze. Kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya sisi binafsi kama wamachinga kushirikiana na mshauri wetu wa wamachinga ambaye kwa nafasi yako ni kuombe kama kutakuwa na nafasi hiyo atapata walau hata maneno mawili matatu azungumze naye hapa. Sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tukiongozwa na kamanda wetu Amosi Gabriel Makala tumefungua SACCOS ya wamachinga. Makao makuu yake yako Magomeni, nyumba namba 7, mtaa wa Idrisa. Tumefungua SACCOS ambayo kama itakupendeza tuliomba sana sana sana, kwa sababu tumekuwa na uhaba sana wa mikopo. Tumekuwa tukipata mikopo kwa masharti magumu, wakati fulani hatupati mikopo kwa sababu hatuna sifa za kukopesheka. Kwa hiyo tukasema tuunde chombo cha kwetu ambacho kinaweza kikatusaidia na kutupeleka kule tunakokuhitaji. Sasa tuna SACCOS mkombozi wa wamachinga. Tukuombe mama uisapoti hii SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, na matamanio yetu SACCOS hii iwe ya wamachinga wa nchi nzima, ili wamachinga wote katika taifa hili waweze kunufaika na SACCOS yao ambayo sisi tunatamani mwisho wa siku iwe benki ya wamachinga Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna changamoto za mikopo za 10%. Wamachinga wengi hii 10% hawana sifa ya kuipata. Kwa sababu moja, 10% hii ya mikopo wanaostahili kukopeshwa ni wakazi husika wa maeneo husika kwenye eneo husika. Wamachinga wengi hatufanyi biashara kwenye tunakoishi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaishi Kigamboni lakini anafanya biashara Kariakoo, ni wilaya nyingine, hana sifa ya kupata. Lakini Mheshimiwa Rais, si hilo tu, unaweza ukaona kwamba mwingine anayotaka kukopa ni mzee. Sasa sijui kama mimi Lusinde nimefikia kwenye uzee, sijafahamu, lakini naona hiyo sifa pia hainigusi kupata mkopo wa 10%. Lakini Mheshimiwa Rais, lingine kwenye huo mkopo wa 10% wanapata walemavu. Hili si hatuna shida nalo. Kwa hiyo tukaona tukuombe kupitia chombo chetu hiki cha SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, na ndoto zetu iwe SACCOS ya nchi nzima. Basi mikopo hii halmashauri waweze kuratibu vizuri iweze kuingia kwenye SACCOS yetu, ili mradi watu wetu tunaowafahamu wanafanya biashara wapi, wanapata nini, kwa sababu si ndio tunaotambuana, ili hawa wamachinga wapate sifa ya kupata 10% hii ambayo halmashauri zote nchi nzima wanapata. Kwa hiyo hili pia tukaona ni vizuri tukueleze Mheshimiwa Rais, ili uweze kutuona, kwa sababu tayari tumechangamka na wamachinga wako wa mkoa wa Dar es Salaam wapo wanafanya biashara huko nje bila matatizo yoyote. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi wajasiriamali wadogo maarufu kama wamachinga tunakusapoti, tunakuunga mkono, tunakushukuru. Na awali ya yote niseme katika siku ya leo, Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishie. Asante sana, asanteni sana. Naona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ananiambia nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kusoma risala ya sisi.
Karibu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Yusuf Namoto, karibu sana.